Chukua kikujo, chukua kitoka huko, chukua. Naona vile itakuchukua.
Tunaungana
Daddy, daddy.
tukisema unastahili. Hosana, Hosana, Hallelujah. Hosana, Hosana, Hosana. Tuimbie Hosana, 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 Hallelujah, Hosana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Glory be to Jesus. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Pigia watu wale wanatutazama kwa TV makofi mazuri. Hapo nyumbani wale mnatutazama katika TV yetu ya Pendo, tunawakaribisha hapa ni Jesus Winner Ministry, mahali kila mtu ni mtu katika machoni mwa Bwana. Mungu awabariki na watende mema. Hata kama huko mahali hapo unaona kama imefika mwisho, kuna mambo umefukuzana nao katika maishani, imekuwa ni ngumu. Ujumbe wangu siku ya leo, Mungu anaenda kukutanisha wewe na baraka yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Hapa ni Jesus Winner Ministry. Ibada zetu tunakuwa nazo Jumapili, ibada kadhaa, na pia tunakuwa na ibada hapo Tuesday kuanzia saa 2 mpaka wakati wa jioni tunafanya intervals. Pia Friday tuko na ibada zetu kuanzia saa 2 mpaka mwendo wa saa 10 jioni tunafanya intervals. Kwa hivyo unakaribishwa sana, kama jinsi nilivyosema hapo mwanzoni, mahali kanisa letu linapatikana. Kwa hivyo tunawakaribisha. Mungu ni mwema na Mungu ni mzuri kila Mungu ni mwema na kila wakati. Bwana asifiwe. Enenda nami katika kitabu ya Samueli wa kwanza 9. Amen. Ndio. Enenda nami na kusubiri. Enenda nami katika Samueli wa kwanza kuanzia mlango wa 9 mahali pale tutasoma polepole tukiteremka, na najua niko na msomaji mzuri. Kwanza nimeheshimika sana, si eti kwamba mimi ni mzuri, lakini nashukuru sana kwa wale ambao wamenipa fursa hii kusimama mahali hapa na nilete neno la Bwana. Na Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana na awatende mema katika jina la Yesu Kristo. Hebu nisomee mahala pale.
Samueli wa kwanza 9 kuanzia penyewe.
Ndio.
Kulikuwako na Benyamini mmoja, mtu maarufu ambaye aliitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia wa Benyamini. Alikuwa na mwana aliyeitwa Sauli, kijana aliyevutia sana. Hawakuwepo aliyelingana naye miongoni mwa Israeli. Alikuwa mrefu mrefu kuliko wengine wote. Basi punda ya Kishi baba yake Sauli alipotea. Naye Kishi akamwambia mwanawe Sauli, mchukue mmoja wa mtumishi wa mwende pamoja naye kuwafuatia punda. Hivyo wakapita katika nchi ya vilima vya Efraimu, katika eneo la Shalisha, lakini hawakupata. Wakaendelea katika sehemu ya Shalimu.
Tutasoma polepole tukiendelea katika jina la Yesu. Bwana akubariki sana na abariki maandiko katika jina la Yesu. Nataka uenende nami siku ya leo. Sema leo ni siku naenda kukutana na muujiza wangu. Nimetafuta kazi siku mingi, nimetafuta nyumba siku mingi, nimetafuta baraka siku mingi, sijawahi ipata. Lakini siku ya leo Mungu anaenda kukupatia, anaenda kukupatia katika jina la Yesu. Kuna Mungu aliye hai, kuna Mungu ambaye ameona masumbuko yako, kuna Mungu ameona shida yako, kuna Mungu ameona vile umesumbuka. Siku ya leo nataka nikuambie katika jina la Yesu unaenda kutana na muujiza wako. Biblia inaniambia katika kitabu ya Samueli wa kwanza 9, kulikuweko na mtu maarufu mmoja
Luka 5:5 inasema, Simioni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kuchwa na hatujavua chochote, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Ndio. Yes.
Nao waliposhusha nyavu zao, wakavua samaki wengi, nyavu zikajaa zikaanza kukatika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ujumbe mwingine tena ambao unalinganishwa.
Yes.
Nataka niongee na Wakenya siku ya leo. Kenya, are you listening to me?
Yes.
Are you watching me, Kenya? Nataka niwaambie leo.
Sema.
Kuna mahali shetani anajaribu kufunika. Na hapo ndio kuna suluhisho ya mashida ya ulimwengu. Huyu ni Mungu aliye na siri. Kama ni Mungu aliyeleta, anataka tumtafute. Anataka tumuite. Wakatafuta samaki usiku wote. Usiku ambao samaki wanapatikana. Hakuna na hakuna. Biblia inaniambia kukatokea Simba wa Yuda ambaye anaongea na bahari, bahari inamsikia. Ambaye anaongea na milima, milima inamsikia. Simba kabila wa Yuda aongee yote na milima yako. Nasema leo aongee na shetani yako. Nataka nikwambie, never give up. Usibebe malazi utoke, usibebe matandiko utoke, usifunge hiyo biashara, usitoke kwa hiyo ndoa, usiwache hiyo masomo, usiwache kutafuta hiyo kazi. Nataka nikwambie, Jehova ambaye anakuja, Simba kabila wa Yuda akiguruma, mambo yanakuwa sawa. Shida inafunguliwa. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Bwana asifiwe. Nimekuja kuambia mambo ni sawa tukiwa ndani ya Kristo. Kuna mtu amevunjika moyo kwa sababu ya mambo unayopitia. Kuna mtu amelia sana, kuna mtu amechoka, kuna mtu ameambiwa, kuna mtu amehangaika, kuna mtu amesumbuka. Nataka nikwambie leo, hata kama uko kwa ndoa, unaona hii ndoa ni kama si yangu. Jehova anakuja. Siku ni leo, siku ni leo. Kuna urejesho, kuna urejesho, kuna urejesho, kuna urejesho. Unaenda kutana na muujiza wako katika Pigia Yesu makofi mazuri.
Jina la Yesu Kristo. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nimemaliza katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Wewe uliye hapo nyumbani, kama uko peke yako, kama uko na watu, maliza kile unafanya, simama kwa miguu yako, mwambie Mungu siku ya leo nakutana na muujiza wangu. Siku ya pesa zangu zilifungwa, maisha yangu ilifungwa. Leo vile mtumishi wa Bwana amesema, kuna suluhisho katika huyu Mungu, na unaenda kukutana na muujiza wako, na siku ya baraka ni siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni mwema katika jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. Anaweza mambo yote. Anza kumwambia Bwana, ninakupenda kwa sababu umeniona kama Sauli, umeniona mtu ambaye nimetafuta. Baba, watu wameshindwa, unaenda wapi? Kila wakati umeenda kugonga kwa manyumba za watu na kutafuta kazi, umeenda kwa maofisi za ma-CEO, umeenda kwa general manager, umeenda kutafuta kazi, wakikwambia nafasi yako hakuna. Inua mikono yako mwambie Jehova, oh Baba, kama jinsi ulivyomtendea Sauli, Baba, mimi kuna tumaini. Hata kama wanasema there is no Kwako mimi ni mwenye dhambi, nimetafutana na ulimwengu sijawahi pata, lakini kulingana na leo neno lako nimesikia, nimekubali siku ya leo kukufuata wewe Yesu uliye na suluhisho ya maisha yangu. Futa jina langu kwa kitabu ya mauti, andika jina langu kwa kitabu ya uzima. Naamini nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Baba, katika jina la Yesu na wekelea mikono huyu mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo. Bwana, ukaweze kushuka kwake, Bwana wa majeshi. Ukaweze kumkomboa my Father. Baba, ushikilie na malaika. Nguvu zako zimtembelee. Vile amebarikiwa Mungu wa Israeli. Wacha ukamtenda mema. Utukufu na sifa zikurudie. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Wewe ambao umeokoka katika jina la Yesu Kristo, tafuta kanisa nzuri ambayo iko karibu na wewe, uende kuingia mahali pale, uanze kumtumikia Mungu mahali pale, na Mungu atakushikilia mpaka mwisho wa Yesu kurudi kuchukua kanisa lake. Mungu akubariki na kutende mema. Na kama uko hapa karibu, ninaelezea huyu ambaye ameleta neno ni Reverend George Anyonge wa kanisa la Jesus Winner Ministry hapa hapa mjini Mbale. Kanisa letu liko karibu tu kutoka kwa market mita kadhaa, unashuka katika mkono wa kulia kutokea upande wa Kakamega, mkono wa kushoto kutokea upande wa Kisumu. Tuko tu hapa karibu na Shalom Academy ama hapa hapa opposite North End. Umekaribishwa sana na Mungu wa amani akubariki. Nataka nipeane namba ya simu, utanitafuta katika hiyo namba tukaweze kusemezana na wewe, tukaweze kuomba pamoja na wewe, na Mungu atakubariki sana. Jiandae, kama uko na simu chukua, kama uko na karatasi na kalamu uandike hii namba chini, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Namba ya simu ni 07 16 52 47 16, 07 16 52 47 16. Natumai kwamba hiyo namba ya simu itapita pita hapo chini kidogo, ambayo utachukua mahali pale, ukipenda tuombe pamoja na wewe. Nataka kurudia tena kusema ya kwamba tuko na ibada hapa during weekdays, tuko na ibada Tuesday kuanzia saa 2, tuko na maibada kadhaa 1 hour tunaweka interval. Kuna maibada kadhaa, uko na mahitaji ungependa kuombewa, mambo ni mazito ni magumu, ukikuja tutakuhudumia, tutaomba pamoja na wewe na Mungu atakutenda mema. Tena tuko na ibada siku ya Friday kuanzia saa 2 mpaka mwendo wa saa 10. Mungu akubariki na kutenda mema. Majina yangu ni Pastor George Anyonge. Niko na watumishi wa Bwana wako mahali hapa ambao wamekuwa pamoja na sisi na pamoja na watumishi wa kutoka Pendo TV. Mungu wa amani awabariki sana na watende mema katika jina la Yesu Kristo. Kwa sekundi kidogo tu, sekundi kidogo tu, kuja assistant pastor. Kimbia, kimbia. Kimbia hapa na microphone yako. Jitambulishe dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Popote mnapotuona katika TV yetu ya Pendo TV, na wakaribisha hapa. Kwa majina yangu ni Pastor Gibson Akoto na hudumu hapa. Sema amen.
God bless you. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Cha
Mwami Yesu Ujombe. Kwa majina naitwa Pastor Stephen Watega. Hapa ni nyumbani, karibu kwa ibada yetu.
Bwana awabariki sana. Wapendwa wa Jesus Winner Ministry, tuwaage wapendwa wa TV.